Kwa kweli tangu tumeanza hili swala tumefikia mahali pazuri saizi, tangu kuhamasisha kwenye uandikishaji kura na vile vile saizi tupo kwenye uchukuaji na kurudisha fomu. Zoezi katika mkoa wetu wa Ruvuma unakwenda vizuri kwa vyama vyote vya siasa ambavyo vinashiriki katika kugombea huku. Mpaka sasa tunaunga mkono sera zote na taratibu zote za serikali. Tupo tayari kushirikiana na serikali kwa ajili ya kufanya huo uchaguzi uende kwa amani, bila mashaka, bila matatizo. Sisi wote ni Watanzania, letu moja, na tufanye jambo zuri la busara kwa ajili ya uchaguzi. Tuache vurugu, tuache migongano midogo midogo. Kwa hiyo tusikilize viongozi wa juu na viongozi wetu wa vyama vya siasa ngazi ya taifa ili kuleta amani na kurejesha amani yetu kama ilivyokuwepo.
Awali ya yote namshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutoa uwazi na kushirikisha vyombo vyake vyote, hasa katika hizi nafasi za viongozi wanaosimamia uchaguzi, kutoa fursa kwa vyama vyote kushiriki katika zoezi la uandikishwaji, zoezi la uchukuaji fomu na urejeshaji. Leo tukiwa hapa na waandishi wa habari tunatoa tathmini kwamba zoezi la uchukuaji wa fomu na zoezi la urudishaji wa fomu limeenda vizuri, halina shida yoyote. Vyama vimepata nafasi ya kushiriki na pia tumeweza kupita maeneo mbalimbali ya kata, wilaya kwa ujumla mpaka mkoa ambao tupo sisi wanasiasa hapa Songea. Natoa rai kwa wananchi wote kwa ujumla tuweze kujitokeza kwa wingi hiyo tarehe 27 Novemba kwa lengo la kuweza kuwapata viongozi ambao wataweza kutuongoza kwa kipindi cha miaka 5. Nafasi hii tusipoweza kuitumia kwa wakati huo, basi hatutapata nafasi nyingine tena hadi miaka 5 ijayo. Ni vema tujitokeze kwa wingi ili tuweze kushiriki katika zoezi la uchukuaji fomu, urejeshaji fomu na pia tuweze kuingia katika uchaguzi utakaofanyika tarehe 27 Novemba. Sisi kama wanasiasa tunatoa rai, kadri itakavyokuwa tutajitahidi kuhamasisha wananchi tuweze kushiriki uchaguzi bila vurugu ili nchi yetu iweze kuendelea na amani iliyopo.